Asante sana. Hizi ni kaunti zetu, Taita Taveta na Kilifi County. Ni sana wadawida wa msedu mbwiro huwenoko, msalimieni sana huko. Ninyi ni watu wa maana, mmejenga siku ya leo kama mashujaa. Wanaoingia ni Kenya Medical Training College ya Kilifi.
Kama wewe ni shujaa kama Mama Mbeyu, geukia mwenzako umwambie wewe ni shujaa. PK, nyamazisha wa vijana. Mama lao wamefika hapa kwa jukwaa. Kama wewe ni shujaa, kama wewe ni shujaa wa leo ndani ya Kilifi, geukia mwenzako mwambie mimi ni shujaa. Kwa heshima kuu, Mheshimiwa
Ngenda hiyo side hata kuango ndani.
County Commissioner, mgeni wa heshima wa leo, sijui watu wanababaishwa na nini na Mama Mbeyu. Nimekuja kusherekea ushujaa. Mimi Mama Mbeyu nikiwa shujaa. PK, hii ni timu yako, najua umeituma, lakini mimi niko hapa kama kiongozi, na la muhimu ni kuwa mimi ni shujaa ndani ya Kilifi. Hawa wengine wote na waandishi wa habari wanajua. Mheshimiwa County Commissioner, hawa ni watu wako. Kama atafanya kelele, niache kuzungumza. Haya PK, mimi nataka kuzungumza haya machache. Mimi ni kiongozi kama viongozi wengine. Kama unatishiwa na jina la Mbeyu, kaa utulie, ili tuone vipi tunasaidiana uongozi. Kakangu hapa amesema walemavu ndugu zetu, amjui ofisi. Huu ni women rep mara ya pili, kakangu mwakilishi wa walemavu. Ofisi yangu iko pale Kilifi. Wakaloleni wale wametafuta pesa, na mimi wanasema kila pahali, pesa haitakubishia mlango. Tafuta ofisi, uapply pesa. Juzi nimegawa hapa Kaloleni 600,000. Wamama wajane wa Kaloleni wako hapa wamepata 300,000 za wako hapa, kina mama wale wanasherekea. Hujafika ofisi ya Mbeyu walalamika. Kuna groups nyingi tu hapa County Commissioner. Nipe simu yangu nikusomee yale makundi ndio wengine waweze.
Sabotage
Nipeni mic yangu kama
Nakwamba jamani, ndio yule wa kofia Ah, yuko wapi?
nipeni yangu iko wapi?
Huku right, yule mwenye kofia.
Upigeni picha. Mwambie Mbeyu ni shujaa.
Mic hazifanyi. Si unajuanga venye mambo inafanyikanga, mbona za wengine zinafanya za yake haifanyi?
Shazoea. Hebu mpigeni picha. Sio nataka iwe kwa Standard kesho, okay? Mimi ni shujaa. Ogopa. Sasa muogopa nini? Piga hii riziki itakuwa na ikipepea hii. Naogopa. Wacha nikwambie Mheshimiwa PK na watu wa Kaloleni, at least ujue Kaloleni imepata nini, makundi gani yameweza kutimiza kujaza proposal, kupata pesa. Wale vijana ambao nimechukua kwa full scholarship program, wale tumelipia fee. Ukisikia wewe, wale waliowatuma watakuwa wamesikia pia. Kaloleni kuna Digital Women Group washapata 100,000, wanafanya mradi wao. Upendo Migundini Women Group washapata 100,000, wanafanya miradi yao. The Kaloleni New Dawn ambao hata kijana mwenyewe yuko hapa washapata pesa 100,000, wanafanya miradi yao. Mlima wa Group washapata 100,000, wanafanya miradi yao. Kaloleni Wajane Women Group wako pale, wale wa mama ni CBO wamepata 300,000 ya table banking, wanafanya shughuli zao. County Commissioner, Wewe uko hapa. Wakati tulikuwa Rabai, nilikusomea wale vijana tumechukua wa full scholarship, wakiwa ni watoto werevu kutoka jamii za mapato za chini. Tulichukua kijana anatoka kule, wale wa Kaloleni wa full scholarship, Elizabeth Jumwa alisoma Mbungoni Primary, tumemchukua ameenda Bura Girls kutoka Kayafungo. Hawa ni watoto ambao waliweza kutimiza marks 350 na kwenda juu, walio na mapato ya chini katika jamii. Kuna Sham Mwalimu kutoka Hademu Primary ameenda kule Limuru, tunamlipia fees zake zote form 1 mpaka form 4. Kuna Shadrack Isao Haluo kutoka Misikitini Primary ameenda kule Bahari Girls, iwa Mwanamwinga pia. Kuna Dama Kavumbi kutoka Mwandaza, huyu ni wa Kaloleni Ward, ameenda Kunyere Girls kule Bara. Kuna Shani Mlongo kutoka Shangia Primary, yuko Kombeni, anatoka kule Mariakani Ward. Kuna Dennis Ngala Raingu kutoka Mwandaza vile vile ameenda Malindi High School, ni wa Kaloleni. Hawa full scholarship program ni wale wamepata marks 300 na zaidi, na mimi niko na hii program. Mgeni wetu wa heshima County Commissioner, niko na watoto 55 nishawachukua kwa mwaka huu wa kwanza, tushalipa fees zao zote 60,000 per student kwa hii full scholarship. Kwa hivyo kundi ya kwanza ya 55 tunatarajia kuchukua tena 70 kwa huu mwaka unaokuja. Hawa class 8, wale wazazi ambao wako hapa, uko na mtoto wako yuko class 8, unajua ana bidii, akipata marks 350 niletee mimi mzazi mwenzako, awe mtoto wa Mama Mbeyu wa elimu, ili waweze kufaidika kama hawa wengine. Hawa watoto ambao nimekutajia ni wa kipindi hichi. Kipindi kile chengine tulichukua, wamemaliza form 4, wamelipiwa fee na Mama Mbeyu kutoka form 1 na basi hao mpaka mara
Atanyang'anywa tena leo. Huyu mama
Unajua wanampatia mileage, ndio
eh, ndio hivyo sasa.
Wanawashwa kitenge kama Mheshimiwa Hassan. Wanaume mnagombeshwa na kitenge ya Mama Mbeyu. Ai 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 ai. Nimesema siondoke bila malisha picha. Imeni kabisa msiondoke. Mkitia unga hii mtaniambia.
Angalia gavana venye angalia gavana vile anavyo.
Okay. Mwandishi habari ndio mimi. Kama viongozi, mama uliye pale, kijana uliye pale. Huyu kijana anaitwa Koi yuko hapa.
Mvua imeisha.
Songa hapa.
Yeah. Bado iko.
Huyu kijana anaitwa Koi huyu, kuja hapa Koi. Au unaogopa umati? Huyu ashapply pesa na grupu yake akapata kwa ofisi. Kama una tashwishi ni vipi utaweza kujaza proposal kama kijana. Huyu kijana anaitwa Mohamed Koi huyu ashapata 100,000 kwa ofisi yangu, anajivunia ofisi ya Mama Mbeyu. Huyo anahepa huko. Huyo ataweza kukuonyesha ni vipi ashapata pesa kwa ofisi yangu. Mama Zawadi yuko pale. Mama Zawadi ndio amepata pesa nyingi zaidi kutoka Jibana, 300,000 kwa grupu yake. Ndio yule mama, mpigeni makofi, yule yuko pale. Yule ashawahi 300,000 ili ameweza kujaza fomu vizuri. Pesa hizi za ofisi yangu sikai nazo kwa handbag. Uje uchukue fomu ujaze proposal ipelekwe Nairobi upate pesa. Ela Kalonda piga kululu haha. Mbeyu Mbeyu hu, Mbeyu kitenge. Kitenge ni mavazi ya heshima ndani ya Kilifi na Kenya nzima. Lakini zile pesa ziko kwa ofisi yangu zinakulenga wewe. Ni pesa za serikali, County Commissioner. Zina maagizo na lazima utimize upate pesa.
Mimi MBEYU niko hapa, nitakuwa na nitaungana na wale viongozi wanataka kufanya kazi na mimi ndani ya Kilifi. Manake wao uko hapa, wao yuko hapa na 100,000 kisha apply tayari. Hapo tu kuzuma, wewe anapata pesa. Ana mtu wa Elisha Kalume wapata 100,000. Nyinyi mko mazoma tu. Aliyewatuma hana pesa yote ya kuwapa. Za vijana ziko kwa ofisi ili tuone vijana wananufaika vipi. Viongozi muwatume vizuri hao. Mkiwatuma wafanye kelele, wajaze proposal, wapate pesa, itakuwa imewasaidia. Kwa hayo mengi, Wakilifi, Wakaloleni, nawaombea mashujaa njema, tuungane, na kama hatutaonana, muwe na Krismasi njema na mwaka mpya mwenye manufaa. Asanteni.
Asante sana.